Tarehe 27 Aprili 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefungua barabara ya kutoka Dodoma hadi Babati yenye urefu wa kilomita 251 ambayo imekamilisha ujenzi wa kiwango cha lami katika barabara kuu ya kaskazini iitwayo The Great North Road ambayo inaanzia Cape Town nchini Afrika ya Kusini hadi Cairo nchini Misri. Sherehe za ufunguzi wa barabara hiyo zimefanyika katika eneo la Bicha, wilaya ya Kondoa, mkoani Dodoma na kuhudhuriwa na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika yani AfDB Dr. Akinwumi Adesina na Balozi wa Japani hapa nchini Mheshimiwa Masaharu Yoshida. Akizungumza kabla ya kufungua barabara hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameshukuru AfDB na serikali ya Japani kupitia Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Japani yani JICA kwa ufadhili wake katika ujenzi wa barabara hiyo ya Dodoma hadi Babati pamoja na miradi mingine hapa nchini.
Mheshimiwa Adesina, karibu sana Tanzania. Tumefurahi sana kwa kuja kututembelea na tunamshukuru wewe binafsi pamoja na makamu wako wa rais ambaye mmekuja naye na ujumbe wa watu 20 kwa kukubali kushiriki nasi kwenye sherehe hii ambayo ni muhimu ya ufunguzi wa barabara ya Dodoma hadi Babati. Lakini kwa namna ya pekee, Dr. Adesina, napenda pia nikushukuru kwa maneno yako mazuri ambayo umeyazungumza hapa na uliyazungumza jana tulipokutana na wewe, kwamba mara baada ya kuitangaza Dodoma kuwa jiji, na wewe kwa sababu ni mara yako ya kwanza kufika kwenye jiji la Dodoma, umesema utajitahidi kwa mbinu zako zote kuhakikisha fedha zinapatikana kutoka African Development Bank kwa ajili ya maendeleo ya jiji jipya la Dodoma.
Mheshimiwa Rais Magufuli pia amemshukuru Dr. Adesina kwa kukubali AfDB kufadhili ujenzi wa miundombinu ya jiji la Dodoma na kutoa dola za Marekani milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa katika eneo la Msalato nje kidogo ya jiji la Dodoma.
Dr. Adesina, napenda pia nikushukuru kwa maneno yako mazuri ambayo umeyazungumza hapa na uliyazungumza jana tulipokutana na wewe, kwamba mara baada ya kuitangaza Dodoma kuwa jiji, na wewe kwa sababu ni mara yako ya kwanza kufika kwenye jiji la Dodoma, umesema utajitahidi kwa mbinu zako zote kuhakikisha fedha zinapatikana kutoka African Development Bank kwa ajili ya maendeleo ya jiji jipya la Dodoma. Uliniahidi jana, na mimi lazima nizungumze hapa kwa walioniweka madarakani kwamba palikuwa na fedha karibu dola milioni 200 ambazo zilikuwa zimekaakaa huko, na umesema unaweza ukaziongeza nyingi zaidi, na nikawa nimempa instruction waziri wa miundombinu Profesa Mbarawa na waziri wa fedha washughulikie process haraka, hizo fedha zipatikane haraka na tuanze kutangaza tenda kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa wa kimataifa wa Dodoma ambao utajengwa pale Msalato. Ili siku nyingine ukija hapa usikodikodi ndege ndogo ndogo, utoke na ndege kubwa. Na sisi bahati nzuri sasa hivi tunanunua ndege 6 na tumeongeza nyingine ya 7 juzi ambazo zitakuwa zinabeba watu 262. Haiwezekani hiyo ndege ikawa inakomea Dar es Salaam tu au Mwanza. Tunataka ikitoka Japani au ikitoka China iji tuwe makao makuu ya Dodoma. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa indication hiyo ambayo umeionyesha jana, na pia umeelezea namna ya kuweza kufinance ile ring road inayozunguka katika jiji la Dodoma. Nina uhakika sasa wananchi wa Dodoma mambo yanaenda vizuri. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Adesina kwa maamuzi yake makubwa anayoyafanya ya kulipenda taifa letu. Ndugu zangu, ninawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, lakini ninawashukuru pia kwa kura nyingi ambazo mlinipa.
Lakini pia napenda nimshukuru sana balozi wa Japani, Balozi Masaharu Yoshida. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Kwa lugha yenu kushukuru, ukisema asante unasema domo arigato. Na mimi hicho hicho ndicho najua cha kuchomeka chomeka kidogo. Lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi, namshukuru sana mwakilishi wa JICA na serikali ya Japani kwa juhudi kubwa inayofanya katika kushirikiana na serikali ya Tanzania katika maendeleo mbalimbali ikiwemo ujenzi huu wa barabara. African Development Bank, JICA kwa maana nyingine Japani, ninyi ni wadau wakubwa katika maendeleo ya nchi yetu.
Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amewashukuru Watanzania wote kwa kulipa kodi na kuwezesha serikali kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo barabara ya Dodoma hadi Babati, na ametoa wito kwa wananchi kuitunza barabara hiyo na kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinachukua hatua dhidi ya uharibifu wa barabara na wanaosababisha ajali kwa kuvunja sheria za usalama barabarani.
Ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, tuitunze hii barabara. Mara nyingi barabara zinapojengwa zimekuwa ni chanzo cha ajali. Badala ya kufurahi kwa kuwa na barabara nzuri, barabara imekuwa ni chanzo cha kupeleka vilio miongoni mwa Watanzania na hata majirani na watu wengine wanaopita kwenye barabara zetu. Niwaombe sana, tuna jukumu kubwa la kuzitumia barabara hii kulingana na sheria ya barabara inavyozungumza. Madereva wanapoendesha barabarani wajue wamebeba watu. Na niviombe tena kwa mara nyingine, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vizingatie sheria na kusimamia maadili ya udereva na vyombo vya moto pote nchini ili kupunguza vilio vya watu vinavyowapata Watanzania kutokana na ajali. Inasikitisha unapotengeneza barabara na saa nyingine ndipo panakuwa kila mahali sasa ni kuomba matuta. Wakati yalipokuwepo matuta ya makorongo tuliomba lami. Ukiitengeneza lami wanaomba matuta. Lakini haya yote yanatokana na sisi wenyewe wote kwa ujumla wetu kutokusimamia vizuri sheria za barabarani. Wapo madereva ambao kwa makusudi au kwa ulevi wanaendesha magari yao katika hali ambayo si ya usalama. Lakini tupo na sisi wananchi ambao kwa makusudi hata alama za barabarani tunazitoa. Unakuta kuna mahali panaonyesha hapa kuna daraja, alama ile inakatwa. Unakuta kuna mahali panaonyesha kwamba hapa kuna watoto wanapita, ile alama la bomba lile linatolewa, linakwenda kutengenezea tera ya ng'ombe au linakwenda kutengenezea vyoo au kitu kingine kule. Madhara yake ni makubwa. Lakini hebu niwaulize ndugu zangu wa Tanzania, mtu anakuja hapa Bicha aanze kung'oa hayo mabomba ya alama za barabarani, mwenyekiti wa kijiji yupo, mtendaji wa kata yupo, diwani yupo, sijui nani nani halmashauri ya kijiji wapo, mchungaji yupo, shehe yupo, waumini wapo, waganga wa kienyeji wapo. Mtu anachukua, anakata, anaondoka. Ni lazima tujiulize kwamba kuna mahali sisi wa Tanzania tunakosea. Ni lazima tufike mahali tuamue sasa kwamba haya hapana.
Unakuta taa za barabarani zimeondoka, na saa nyingine zinatolewa ni mjini kabisa, na zinapotolewa labda kila siku trafiki wanasimamaga hapo. Ni lazima sisi wote kwa pamoja tujiulize, lazima tuanze kuchukua hatua.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli ameviagiza vyombo vya dola kuwatafuta wote waliohusika na upotevu wa shilingi bilioni 2 kati ya shilingi bilioni 2.8 zilizotolewa na serikali tangu miaka ya 80 kutekeleza mradi wa maji wa Ntomoko kwa ajili ya wananchi wa Kondoa, lakini hadi sasa mradi huo haujatekelezwa.
Huu mradi wa maji wa Ntomoko ambao umeanza kwenye miaka ya 80 mpaka leo 2018 mradi haujakamilika. Miradi inayokuja mwaka huu imekamilika, lakini huu wa Ntomoko unatombokea tu huko huko, hakuna mradi unaofanyika. Na inawezekana wahusika wapo walikula bilioni 2. Mradi mzima ulikuwa wa bilioni 2.8. Bilioni 2 hazipo na maji hayatoki. Sasa nimesikia statement yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mlikuwa unawahiwahi tu haraka kwa sababu labda ulijua nitaweza kuzungumza maneno fulani fulani. Mimi siishii hapo. Nataka vyombo vya dola na Wizara ya Maji iwatafute hawa washughulikiwe. Hatuwezi tukawa tunabembelezana bilioni 2 wamechukua, maji hakuna, tunaimba ntoboko ntoboko ntoboko. Tutaimba lini? Tutobokee hao hao nao tuwatobokee. Sifahamu maana ya ntomoko. Ni nini maana yake? Ni hiyo hiyo ya kutoboa toboa. Basi tuwatomokee hawa hawa waliochukua hii kazi. Kwa hiyo waziri wa maji kashughulikie hii. Vyombo vya ulinzi na usalama, PCB mko hapa, polisi mpo, watafuteni hawa, warudishe pesa zetu au wahakikishe mradi umekamilika. Mkuu wa mkoa, shughulikia hili. Tukibembelezana sana hatutafika, wananchi wanaumia. Wananchi hawa wamenyimwa hiyo haki tangu miaka ya 80. Sisi tupo viongozi waliotuchagua, ni lazima tuchukue hatua. Najua ninapofanya hivyo wengine watasema Magufuli mkali mno. Mimi mpole mno, ndio maana nachukua hizi hatua za upole upole kusudi watu waogope mali ya watu maskini. Ukiwa tajiri ukaenda kula mali ya maskini, unautafuta umaskini.
Pia Mheshimiwa Rais Magufuli amewataka viongozi wa wilaya ya Kondoa kuacha migogoro baina yao na badala yake washughulikie maendeleo na kero za wananchi.
Viongozi wa Kondoa mko hapa, muache maugomvi yenu, muache kugombana viongozi wa Kondoa. Unakuta huyu haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu, huyu haelewani na huyu, mnafahamiana. Sasa nimeona niwape leo message hii live hapa hapa, mujirekebishe wote. Niliwateua mimi, nitawatoa mimi. Haiwezekani wilaya ya Kondoa kila siku ni migogoro, mara mbunge, mara nani. Tukificha ugonjwa, kilio kitafanyaje? Ugomvi wenu unachelewesha baadhi ya maendeleo ya wananchi hawa. Unamkuta huyu anamsema hivi, huyu anamsema hivi, huyu anamsema hivi. Acheni. Nafahamu viongozi huwa mpendi kuzungumzwa hadharani. Mimi nazungumzaga tu, ndio tatizo langu.
Naomba mkaniombee labda nibadilike. Lakini mimi napendaka kuzungumza wazi ili tuelewane. Tuanze ukurasa mpya. Na mimi nitajua tu kama mmeanza ukurasa mpya. Kila mmoja amekuwa anatumia madaraka yake, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Hapana. Kondoa ni ya Watanzania. Tanzania ni kwa ajili ya maendeleo, na mimi nataka Kondoa na maeneo mengine yote yafaidike katika maendeleo ya kweli. Napenda niwahakikishie ndugu zangu Wanakondoa, sitawaangusha. Mimi na wenzangu wabunge, madiwani na watendaji wote wa serikali hii, ninatambua tuna deni kubwa la kulipa kwa wananchi, na deni hili lazima tulilipe, tutake tusitake, lazima tulipe. Na deni lenyewe ni la kuwatumikia Watanzania. Watanzania walipokuwa wanatuchagua walitaka kutatuliwa shida zao, basi shida zao zitatuliwe na wapate maendeleo. Hicho ndicho wanahitaji Watanzania. Na ndiyo maana siku zote kila nilipokuwa nikisimama nimekuwa nikizungumza, ndugu zangu, maendeleo ndiyo yanayohitajika. Watanzania tusifike mahali tukaanza kubaguana kwa sababu ya dini zetu, vyama vyetu, makabila yetu, itikadi zetu, urefu au ufupi. Kinachohitajika ni maendeleo. Vita kubwa ambayo nataka niipigane mimi kama kiongozi wenu ni kuleta maendeleo. Na maendeleo maana yake kumtoa raia wa kawaida maskini katika maisha fulani afikie maisha fulani ambayo yatamfanya aweze kuishi vizuri.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Makame Mbarawa amesema kukamilika kwa barabara hiyo kutatoa fursa za kiuchumi kwa wananchi katika maeneo yanayopita barabara hiyo na hivyo kuwaomba kuitumia ili kujiletea maendeleo.
Madhumuni ya utekelezaji wa mradi huu ni kuhakikisha kuwa wananchi wa maeneo haya ya nchi yetu ambayo ni maarufu kwa kilimo cha mazao ya misitu, mahindi, alizeti, mbaazi, ufuta, ulezi, maharage na matunda aina mbalimbali wanapata barabara inayopitika kwa majira yote ya mwaka na yenye uwezo wa kuhimili uzito wa magari makubwa ya usafirishaji. Vile vile barabara hii itakuwa kichocheo kikubwa cha kukuza utalii, biashara na viwanda katika maeneo haya ya nchi yetu. Barabara hii pia itaunganisha maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nchi za jirani na miji ya Dodoma ambako ni makao makuu ya serikali yetu.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania yani TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale amesema kazi za ujenzi wa barabara hiyo ziligawanywa katika sehemu nne ambazo ni Dodoma Mayamaya yenye urefu wa kilomita 43.65, Mayamaya Mela yenye urefu wa kilomita 99.35, Mela Bonga yenye urefu wa kilomita 88.8 na Babati Bonga yenye urefu wa kilomita 16.2 na kilomita 3 za kuingia Kondoa mjini, na kwamba mradi huo umegharimu shilingi bilioni 378.4.
Barabara hii imesanifiwa kubeba na kudumu kwa miaka 20 na imehusisha pia ujenzi wa madaraja ambayo yenyewe yataishi kwa miaka zaidi ya 120. Ili barabara hii iweze kupitika bila kuharibika mapema, vigezo vya usanifu vimezingatia hali halisi ya magari yanayopita sasa hivi nchini kwetu. Siku hizi watu wanaleta magari yenye matairi yenye axles tunayoita matairi ya single, super single. Super single manake ni tairi moja badala ya tairi mawili upande moja kwenye axle. Magari haya Kama yatakuwa hayakujaza magari uzito vizuri, yanaharibu barabara, na ndio maana mnaona barabara zetu zinabonyea wiki mbili tatu hata baada ya kuwa imejengwa hivi sasa. Kwa barabara hii tulichofanya, kwanza tunataka kuhakikisha kwamba magari yanayopita huku kweli yanaweza kuwa super single, lakini super single yenye specification na standard zinazotakiwa.
Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB ambayo imetoa mkopo wa shilingi bilioni 203.14 kuchangia ujenzi huo, Dr. Akinumwi Adesina ameelezea kufurahishwa kwake na kukamilika kwa barabara hiyo na kubainisha kuwa itasaidia kukuza biashara, utalii, kuunganisha familia na kuimarisha utangamano wa nchi za Afrika.
Today, this road is already helping to improve cross-border trade. Tourism is expanding, and it is contributing to regional integration, connecting Tanzania with the rest of Eastern and Southern Africa. Your personal leadership, vision, drive for results, boldness to tackle corruption, while enshrining accountability and efficiency in public expenditures are highly commendable.
Na baadhi ya wabunge wa wilaya ya Kondoa nao walipata fursa ya kutoa salamu zao kwa wananchi.
Nakumbuka maneno ya Profesa Mwamfupe wakati anafundisha digrii ya pili, alisema wewe ni rais wa watu. Alisema kwa maneno ya Kiingereza ya Kisandawe, akasema you can have a president but you are the better president. Thank you very much. Nasema haya kwa nini? Kuna rais, marais wengine wanaweza kuwa marais wa viongozi, lakini wewe ni rais wa wananchi. Mungu akubariki sana sana sana. Ndugu zangu wa Chemba na Kondoa, barabara hii imekamilika, lakini tuitunze. Mkifikia hatua vyuma vilivyowekwa kwenye barabara watu wanaanza kukata, wanatengeneza fimbo za visu, tutakuwa tunarudisha nyuma maendeleo ya maeneo yetu. Niwaombe sana tutunze barabara hii kwa ajili yetu sisi na watoto wetu.
Fursa za kimaendeleo, fursa za kiuchumi zimefunguka. Dodoma zimefunguka, Manyara zimefunguka, Kondoa.
Maendeleo hayana vyama. Tungependa na tungeomba Mheshimiwa Rais, ni ombi la wazee wa Babati bila kujali itikadi na wananchi wao, kwamba stendi yetu ya mji wa Babati sasa turudishiwe. Sisi hatuna ugomvi na Chama cha Mapinduzi, tutawapatia eneo jingine, halmashauri yetu iendelee kukusanya ushuru pale.
Naam, na hadi hapo ndiyo tumehitimisha kipindi hiki kwa leo. Kipindi hiki pia kinapatikana kupitia tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano wa Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.